Don't make Cindy look like a failure just because you own a branch of a liquor store. Please. Stop making Cindy look like a failure just because you own a Wine Spirit. Cindy akiuza gari anaweza fungua klabu 45 times that Wine Spirit yako. Akiuza tu hata mguu ya hiyo Harrier. Hata mguu ya hiyo Harrier. Atafungua hizo Wine Spirit zako zote along Manyanja Road mzima. Stop making Cindy look miserable because you own a Wine Spirit. Stop making Cindy look miserable because unaishi Kayole na ulipi rent. Nyakwar, wewe si ni caretaker, si mimi ni jirani yako hapo. Si I used to be your neighbor. Kabla uingie TikTok, si ulikuwa unaosha plot every Wednesday and Fridays. What changed? Guys, I hate it when somebody ana dig deep into maisha mwingine for no reason. Watu wachambane tu vitu kawaida. Lakini Cindy amelipa hiyo gari akamaliza. And by the way, now hiyo Harrier ni ya Cindy completely. She paid for it. Juzi wameendea logbook wakiwa Mombasa. Alienda logbook. She called me. Aliendea logbook. So hata uuze Wine Spirit yako, Nyakwar, huwezi nunua Harrier. Sawa sawa. Number two, guys, si kila mtu anakuanga na akili ya biashara. Sawa? Sio kila mtu is business oriented. I don't like it when every time you attack somebody just because you own a small liquor store. Kila mtu akwangi na akili ya biashara. We know Cindy. Cindy atapiga hata customer kwa biashara yake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I want to state now, I want everybody to record this one. Make sure umemtumia Nyakwar Janeko hii recording. Hiyo turmeric. Tumia hiyo turmeric hii recording vizuri. Sitawahi, the way I stopped addressing King Master. Naona King Master ameng'ang'ana kufanya nini? King Master, I stopped addressing you. Nikipata you are below poverty level. Hata hujafika hata poverty level ya common mwananchi, nakuacha kabisa. Enda upasue kuni kwa matanga. So the way I stopped addressing King Master is the way I want to stop addressing Nyakwar Janeko after today. Nyakwar Janeko, achana na Cindy. Hii tabia unaenda kwa Boscan, unaanza kutusi Cindy ati anunua gari ya 4 million, ati sijui hana nyumba, hana maisha. Nyakwar, si wewe tuliona nyumba ya mama yako iko karibu kuanguka ushago? Ama si wewe tuliona nyumba ya mama yako iko karibu kuanguka? Iko on to your max? Ha? Ama sio wewe? Whatever is working for you cannot work for Cindy. Whatever is working for me cannot work for you. Whatever is working for Cindy cannot work for you. Wewe unatafuta Cindy maneno for no reason. I don't know what exactly you want with that woman. Unatafuta Cindy maneno for no reason. Na mtu akishakuja amulike bwana yako hapo, unaanza kulia kwa kamera ati yo, somebody is on your neck. Mtu akitaja Boni, unakuja kulia kwa kamera. Mtu akitaja robot, unakuja kulia kwa kamera. Wachana na Cindy, Nyakwar Janeko. Wacha nikuambie fact. One of the facts that I know. Nyakwar, huwezi nunua Harrier. Hata uuze kwa hiyo Wine Spirit for 45 years mfululizo ukiuzanga tu, hautawahi nunua Harrier. Sasa wacha nianze kukuambia facts. Sasa sikuwahi taka kukuambia hizi vitu. Sawa? Lakini wacha leo sasa nikwambie zitoke kabisa kwa roho yangu. Hautawahi nunua Harrier. Hata uuze Wine Spirit for 45 good years. Hautawahi nunua Harrier. That is a fact. That one is a fact. You don't know how much she has struggled. Kufake hizi ugonjwa, kufake nini, kufanya nini, sio rahisi. Alafu Nyakwar anaenda kwa Boscan saa 9 usiku kuanza kutusi Cindy. Unamuuliza unatusi Cindy nini? Hata nikamwambia, nilimcomment Nyakwar drop. Ni nini uko? Umekosa kitu cha kusema, si wewe ulale na bwana? Mtu akitaja Nyakwar, Nyakwar comes to cry with people's names. Yeye akitaja watu, it is okay with her. Nyakwar Janeko, don't make Cindy look like a failure just because you own a branch of a liquor store. Please. Stop making Cindy look like a failure just because you own a Wine Spirit.
Cindy akiuza gari anaweza fungua klabu 45 times that your spirit yako. Akiuza tu hata mguu ya hiyo Harrier. Hata mguu ya hiyo Harrier. Atafungua hizo wines spirit zako zote along Manyanja Road mzima. Stop making Cindy look miserable because you own a wine spirit. Stop making Cindy look miserable because unaishi Kayole na ulipi rent. Nyakwar wewe si nikiateka, si mimi ni jirani yako hapo. See, I used to be your neighbor. Kabla uingie TikTok, si ulikuwa unaosha ploti every Wednesday and Friday. What changed? Guys, I hate it when somebody ana dig deep into maisha mwingine for no reason. Watu wachambane tu vitu kawaida. Lakini Cindy amelipa hiyo gari akamaliza. And by the way, now hiyo Harrier ni ya Cindy completely. She paid for it. Juzi wameendea logbook wakiwa Mombasa. Alienda logbook. She called me. Alienda logbook. So hata uuze once spirit yako Nyakwar huwezi nunua Harrier. Sawa sawa. Number two, guys, si kila mtu anakuanga na akili ya biashara. Sawa. Sio kila mtu is business oriented. I don't like it when every time you attack somebody just because you own a small liquor store. Kila mtu akwangi na akili ya biashara. We know Cindy. Cindy atapiga hata customer kwa biashara yake. Cindy atakuja hata customer kwa biashara yake. So tunajua Cindy, si ati hatujui. So stop attacking Cindy aonekane ni kama yeye ni failure. Biashara si ya kila mtu. I have thousands of people here kwa inbox yangu. Collo, nifungulie biashara, sijui inua biashara yangu, inua biashara yangu. Biashara si ya kila mtu. Sometimes nawambianga wachana nayo. Wachana nayo. Biashara si ya kila mtu. Hata kuna mtu tao na naomba tu Mungu ukimpea hata pesa anaweza kuachia biashara atoroke. Enda tao saa hii. Unaweza fika uone we ni nini? Wanakuambia Collo sio kurahisi. So Nyakwar Janeko achana na Cindy. Sawa sawa. Mimi naye Nyakwar Janeko, mimi umejua mimi naye nitaanza kusema kweli hapa TikTok. There is no that lily na Nyakwar yenye mimi sijaosha, guys. Hakuna. Back when I was her neighbor in Kayole. I don't know why Nyakwar Janeko has a son that is, I think, 20 something years old, 20, 21. I'm 6 to 7 years older than that boy. But the way Nyakwar Janeko alikuja live usiku wa manane kwa Boscan kunitukana, na mimi sijai mtukana. Sijai tukana food color. Sijai tukana hiyo food color. Mimi nimetukana food color wapi? Ha? Nyakwar. Si unaona kitu ulifanyia bwana yako kafanya zuzu kwa hapo kwa nyumba kama ng'ombe. Usinijaribu wewe. Let us just respect each other like that. Otherwise, mimi sio Cindy. Mimi sio Cindy. Haya, and you know what I can do. Next time the police station utakimbilia. So you know what I can do? Imagine guys, mimi nalala, nimeamka kukojoa 3 a.m. I recorded that live I personally. Nilirecord na simu yangu. Ni mimi napata food color inaniongelelea. Sijamu address Nyakwar anywhere, sijai address Nyakwar pali popote, hata sijai taja jina Nyakwar Janeko. Napata food color inaniongelea saa 9 usiku, I'm like, kwani huyu mama? And by the way, TikTokers, siku hizi hakuna lions. Watu waanze kulala. Watu waanze kulala, please. Hii tabia Jennifer kupiga nduru na Mwakio kwa kamera 4 am, wa mama wakubwa wanajifanya wa. Please, gone are the days hakuna lion. Watu walale. Please, watu walale TikTok. Ukiingia TikTok usiku utapata Nyakwara Jennifer obvious. Either wanatusi Mwakio, sijui Mwakio anatusi kuma ya nani, sijui kuma ya nani imeonekana, sijui kuma ya Jennifer, Jennifer anapiga nduru usiku mzima, Nyakwara Jennifer anapiga mzuru. What is wrong with these women? What is wrong with these ones? Turmeric. Endeni mlale. Hakuna siku hizi hakuna lions ya oh at you hakuna. Endeni mlale. Kaa live the whole day usiku lala. Mimi siwezi fungua live usiku. Nafanya nini? Eti mimi nakula clips na kuuma aje? Ukienda kuroga bwana yako kuna mtu alikwambia uende mroge asikae mzuri. Si ulimfanya zuzu hapo ukapanga mpaka ajalie ile akufe. Nyakwar, achana na mimi. Wewe achana na mimi bana. Achana na mimi kabisa kabisa kabisa. Just leave me alone. I am your grandchild. Leave me alone. Ama hujui ulikuwa unataka kuwa Boni? Hatujui? We usifanye tutoboke hapa TikTok. Tuachane na sisi tu tukae.
Ingia live, fanya vitu zako na wacha kunitaja taja. Wacha kunitaja taja. Otherwise mimi nitapelekana wewe mpaka last minute. Because guys, imagine mi nimelala. Yesterday I was very sick. I've been sick for the last 2-3 days, okay? So nikaamka kwenda kukojoa. Nikapata sijui nani ameshare live, watu wengi wameshare live, nashindwa hizi nini mtashare live. Na mimi sikuange TikTok usiku. Kufungua napata ni turmeric na ni address. Napata ni food color imekaa chini, food color inani address. Ati sijui kola na kula clips, sijui kola mekwa. Nyakwar Janeko, mama yako sikukufa na kufa kwa kijiji. Anaweza weka nani? Tuamue sasa mama wako weke. Anaweza weka nani? Oludme. Anaweza weka nani? Takataka hii. You keep attacking Cindy. Umeona nyumba Cindy amejengea mamake? Wewe na hiyo wesa spirit yako mbona hujajengea mzazi? Nyumba ya mzazi iko on it is on to your max. Inataka kuanguka. Ha? You keep attacking Cindy here, oh, umenunua gari, hauna biashara. Umeona nyumba Cindy amejengea mamake? Umeona hata sitting room ya mamake vile inakaa? Kwenye ukienda unaenda kumulika kwa kina Flaqo, Oludme. Ukienda ushago unamulika kwa kina Flaqo. Mbona mulikangi kwenyu? Mbona mulikangi compound yenyu nyumba ya mamako inataka kuanguka? Mbona umulikangi kwenyu? Unamulika kwa kina Flaqo. Hey, I'm going to Flaqo. Ende mulike kwenyu, tuchangie mama yako ajengewe nyumba. You keep attacking Cindy. Cindy amejengea mamake guys. Sitting room ya mama ya Cindy hata nyumba ya hizi common houses in Nairobi haziwezi fikia. That guy has tried a lot. She has tried a lot. Lakini guok moro bire kamera kata unaanza kucompete na Cindy. How old are you, Nyakwar Janeko? Cindy is 20 years younger than you. Cindy hata ni mtu anaweza enda anunue hali tuseme Cindy hivi because she's still learning at your age. What were you doing while you were 25 years age ya Cindy? Where were you? Ukiwa 25 years old age ya Cindy, wewe ulikuwa wapi? What were you doing? Si ungefanya hizi vitu Cindy anafanya sasa hii? Waisa spirit moja na peana advice usiku wa manane because of a mere waisa spirit. And by the way, guys, these people don't know biashara. Wacha niseme ukweli. Sikutaka kuambia Don King kitu, Don aliniambia. Nyakwar Janeko na Jennifer, they are competing of mtu kujaza stock ya nani ni mingi. Hey guys, ni gift, give, give, withdraw, withdraw 10,000. Leta stock ya 10,000. Guys, times 2 times 2, 40,000. Leta stock ya 40,000. They don't know anything to do with business. Wanafikiria biashara ni kujaza stock kwa nyumba. Ni kujaza stock. That is why wakianza kupigana unasikia duka ya fulani haina maji, duka ya fulani kuna maji. Those are the things they do. Food color kazi yake ni wanafikiria ati biashara ni kujaza stock. It is not about the stock. It is not about the stock. It is the turnover rate that matter. Alafu nakuja hapo kwa address Cindy Kolo TikTok because of Alika. Sasa mali safi mwenye kuna kinyozi saba ataongea nini? Ha? Mali safi mwenye akona sijui salon 10, sijui hizo nini, ataongea nini? Si biashara inamlemea huko, kila siku anatafuta salonist, kila siku anatafuta nail technician, kila siku anatafuta jikia hango. Ha? Food color anakaa chini anaanza kuniaddress. Sasa mali safi mwenye akona sijui kinyozi saba, salon saba, sijui nini, ataongea nini mbele ya watu? Kama wewe waisa spirit moja hivi utatukana kila mtu TikTok. Naweza kuja ninunue hizo pombe zote na nimwage. Sawa? Nifanyie budget. And I dare you, nipe budget. Nikuje ninunue hizo pombe zote nimwage hapo kwa barabara. Sawa? Unitumie. Nyakwar Janeko, piga hesabu ya pombe kwa club yako, unitumie kwa WhatsApp ama usome ukiwa live. Nikuje ninunue nimwage chini yote. Ndio uone hakuna biashara kunayo hapo. Ulutume. Ndio uone hakuna biashara kunayo hapo. Sema tu haraka haraka nitumie budget ya hizo pombe zote ni pesa ngapi, alafu nitumie. Nikuje ninunue na nimwage chini yote. Ufunge hiyo kibanda uende nyumbani. Ndio uone Cindy sasa kuna akili kukuliko. You can't be talking about hiyo sijui nani amewekwa. Wewe bwana yako umeenda ukarauka kuja ukafika kwa nyumba kama mwende wazimu. Kuna muda anakuwa anaongelelea. Si Boni yako kwa nyumba ama nani ajui Boni? Si yako kwa nyumba hapo amengetia tu. We, tuheshimiane Nyakwar Janeko. Mimi sijai kutaja. Na if you want us to run mad, we will run mad all of us. Sijai kutaja. Sijai kutaja. Guys, mimi sijai taja hiyo food color. Sijai taja food color, sijawahi. Nyakwar has been on my neck 24/7. Nyakwar thought nitakufia Kayole. Nyakwar Janeko. My destiny and yours are different. Tafadhali.
We are running our race. We're not running, we're not competing with anybody. Wajaluo TikTok wanafikirianga mtu akihama ana compete na mimi. Mtu akinunua simu ana compete na mimi. Mtu akinunua shamba wa amenishinda sasa. Mtu akijenga ushago anajengewa. Mtu huyu amewekwa. Ni mama amefanya. Ndio hiyo nyumba yangu karibu kumaliza. Mseme ni mama amefanya. Sawa? Atigiti ya kwa we watch ni mama amefanya. Hii ni Wajaluo. Wajaluo kuna siku congratulations, congratulations hakuna. Cindy alinunua tu gari day one. Nani alikuwa wa kwanza kuchamba gari ya Cindy? Si Nyakwar Janeko. Wachana hii gari ya sahi ya Harrier, ile KDP ya red. Ile KDP ya red, nani alikuwa ya kwanza kuchamba? Si Nyakwar Janeko. Cindy akamprovia wrong akanunua Harrier. What happened? What happened? Wakaanza kujifanya venye sasa wameenda kwa waganga tuharibie mwingine. Guys, wacheni kuona Cindy kama failure. Sawa, Cindy sio failure. Mimi nimeinteract na Cindy, nimemwandikia script zingine, nimemfanyia shughuli zingine. Cindy is not a failure. Stop looking at that girl like a failure. She has mastered the art of pretense very well. Hiyo usifanye mistake Cindy for a failure. Because naona left, right and center Nyakwar is on Cindy's neck. Sijui ulinunua nyumba Nyakwar Janeko. Enda jengea mama yako nyumba Cindy amejengea mamake. Sasa ni tembee uchi Nairobi mzima. Enda. Enda bomoa ile takataka mama yako anaishi ushago. Bomoa ile takataka, jengea mama yako nyumba. What usijenge kama yangu, jenge kama ya Cindy. Nitembee uchi town mzima. Enda ujenge. In fact, ukinunua Harrier, sitawahi vaa nguo mpaka nikufe. Magita ngogi. Anyway, guys, tulisema script imeisha, so next week kuna mchango. Sawa? Next week kuna mchango. Kuna mtu atakuwa hospitalized next week on Wednesday. So tushamaliza kila kitu. Niko kwa hiyo group na hawajui niko kwa hiyo group. Okay? Niko kwa hiyo group. So daktari ameshapatikana, daktari anataka 72,000. Daktari wa kudunga anesthesia anataka 72,000. Sawa? Alafu so wale bargain mpaka 50, nyingine atapewa baadaye. Sawa? So nani mwingine nimeona amelipwa hapa. So daktari anataka 72 lakini amesema atapewa 50. Hawa nilisema lazima nisambaratishe hii mboka yao. Juu hey, hao last time niliwaandikia script hawakunilipa na wali earn over 700,000. Haya. So this guy inasemekana ataanza kugonjeka on Sunday tomorrow, and tomorrow is my birthday by the way. Ataanza kugonjeka kesho, agonjeke agonjeke, alafu on Monday a famous TikToker hapa, sawa, akuje hapa aseme eti fulani fulani ni mgonjwa na tuende kwake tupate yenyewe amezirai, sawa. So alafu watakuja TikTok usiku obviously. Umejua usiku watu wanachanga haraka usiku. Usiku watu wanachanganga haraka sana. Safaricom is calling me, hold on.
100 shilling received from the number 070348. Thank you for accepting to have the money sent back to the sender.
Guys, if you send money to me by mistake, I just press one, okay? Yeah. Hata sasa ndio hii imeendelea, let me show you. Sijui nini wananiambia nime reverse pesa na let me show you. Ndio hii hapa. Mimi ukinipa pesa by wacha niweke AI kwanza. Ngoja niweke AI. So this live has AI content. Ndio hii hapa. Kuna mtu alitumia 100 jioni. Sawa? Ndio kuna mtu alitumia 100 hapa, nime reverse hiyo 100 yake. Sawa? Sijui ni ya nani, nime reverse. Ukitumia 100 we hata usipigie Safaricom, nipigie tu. Mimi naweza kutumia hata 2,000. Sawa? Haya, tuendelee. So, what was I saying? So on Monday atagonjeka. Monday usiku mtu atafungua live na ni mtu mnajua. Akishafungua live atasema fulani fulani ashiki simu 2 days. Sawa, listen to this guys. 2 days ashiki simu. After kushika simu tutaenda kwake. Tupate amezirai. Kuzirai watapigia the same doctor. The same same doctor. Ndio watapigia simu. Kupigia daktari simu, daktari atasema aletwe kwa emergency entrance because kitu washapanga. Kuingia pale kwa emergency, anafika kwa emergency, Hatuchangi guys, hatuchangi. Hii now I'm sorry, na najua umeingia hapo, najua unaniona. Hii naye hamtakula peke yenu. Hii ya Cindy mmekula peke yenu. Ya Kioi mmekula peke yenu. Hii hamkuli bwana. Hii hamkuli. Mimi itakuwa na kamera nyuma nikipeana script venye iko. Hii hamkuli peke yenu. Ya Cindy zimekula peke yenu hapa. Halo. Ah.
Hello?
Ah. Sema.
Sasa.
Poa. Hauna kitu cha kusema? Ulurumie. Sawa. Ya Cindy wamekula ikaisha. Ya Peter Kioi wamekula ikaisha. Guys, let me be honest with you. Hakuna mboka ya TikTok yenye sitakuwa part of. Sawa. Mjue tu hata kama siko kwa hiyo limelight, Collo ako kwa hiyo deal. Because now naona hapa hatuwezi kuwa tunang'ethia watu wanasanya pesa. Hatuwezi. Sawa. So wewe jua, because people are risking even their mara. Mtu ana risk mpaka mara yake. Mwingine ana risk mpaka liver. Kumbe wapi? Mwingine ana risk mpaka ati nilisikia mwingine kuna spinal cord, sijui spinal cord imevunjika aje? Spinal cord inaweza jikuja aje? Ha? Spinal cord inaweza jikuja aje? Nyinyi, guys, if you don't include me, count it out, I swear. Because niko kwa hiyo group, niko kwa hiyo group ya wezi. Na imebeba watu wenye kitaja hapa mtastuka. Very holy people. Niko kwa hiyo group. Mlikula ya Cindy ikaenda hivyo. Ya Peter Kioi mkakula hapa hivi hivi ikafurisha uso hai kwani so uso ya Peter Kioi imeacha kufura all of a sudden. Ha? Uso ya Kioi imeanza kufura all of a sudden. Nauliza tu, si vita, sipigi mtu vita. Uso ya Peter Kioi imeacha kufura all of a sudden. Guys, tutaanza kushika simu after 1 minute. Ha? Uso ya Kioi imeanza kufura all of a sudden. Ujipawa yangu, acha nipige simu niletee ujipawa guys. Ujipawa yangu imeisha. So hakuna kitu kama hiyo. Ilikuwa filter, sio filter, I know, but I know. Mimi ni mwizi guys. I am a thief professionally. So najua vitu TikTok, the way TikTok inawaka. Najua vile TikTok inawaka. Huyu ni nani? I know how TikTok works. Anyway. Gini. Nyakwar Janeko tumeelewana? So ukianza kunipiga vita, ujue ready mimi pia sister nyamaza. Hapa TikTok kuna shida nimeona. Ati ukijifanya guys mimi sitaki story mingi. Mtu atakuharibia jina watu waamini. That is TikTok for you. Hapa TikTok haitaki ati guys mimi sitaki chai. Mtu atakuharibia jina na watu wanaamini. Mtu atakuharibia jina na watu wanaamini. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Mtu anakuharibia jina na watu wanaamini. Furikala itakuwa nasema oh, and it's true, it is true. Olundume. Haya. Haya, anzeni kupiga simu sasa. Wacha ni mimi nasikia njaa bwana. Mbona watu wameletea ni kidogo? Wameletea uji kidogo aje? Wacha nilambe hii njugu. Na kwa Janeko, wacha kujiona superpower. Hiyo biashara yako tunaweza kuja na pesa balance yetu tununue tu tumwage pombe chini na tuende penye tunaenda. Bado.
Hello, sasa Collo.
Poa.
Naonekana nimepata watu wako kwa promote business yangu.
Unauza nini?
Niko na cyber.
Cyber. Na nikuulize, services mingi za cyber zinakuanga tu 10 20 10 20. Huwa mnalipa rent aje?
Si kuna citizen services apart from the photocopy printing. Tunafanya hadi web development, graphics.
Ukujua si wizi juu cyber mingi kitu pesa mingi ni spend kwa cyber ni mbao. Na hiyo rate ni 15,000 20. Mnalipanga aje?
Si kuna services zingine, kuna graphics, kuna web development na design.
Na bado kuna hizi normal services za e-citizen, photocopy printing.
Ni baya, sawa ba, sawa. Mtuambie ukweli. Watu wa cyber mtuambie ukweli. Unaona? Kuna hao wanafanya kazi kwa mall. Unapata mall iko na duka na ifungwangwi. Huyu jamaa analipa rent aje? Mall enda kwa mall. Unapata hey! Hakuna customer kwa hizo duka za nguo za mall. Hao watu wanalipanga rent aje? Sema.
Hello?
Ah.
Sasa nani?
Nani yako sawa?
Nasema mi nauzaga carpet, naomba unipromote hata 5000.
Sasa hao hata hawana kitu ya kukula, carpet watatu watapeleka wapi? Hao hawana kitu ya kukula. Hao hawana hata kitu ya kukula, carpet watapeleka wapi? Hapo kuna mtu anaomba 100 ya chakula. Sema. Ha? Guys, nianze kusoma message za WhatsApp. Hey, niko na 2711 unread messages. Unfortunately, sio za group. Mimi siko kwa group yote. Group niko naye ni moja tu ya hii ya TikTok. Hii ilibidi nimeingia because kuna venye nataka kuwaosha. Sema.
Hello, sasa
Poa.
uko aje?
Nimekaa chini.
Naomba 50K ya rent, naishi Kilimani.
No, rent yako ni pesa ngapi?
55K.
Okay, sawa, hama rudi Kayole. Nani? Sema. 55,000 rudi Kayole. Kwani kuna mtu amekuweka huko nini? Bwana nasikia njaa hivyo. Sema. Oludumie. Sema. Hello. Kuna mtu ametuma message WhatsApp nataka kuwasomea. Wewe msipige kwanza, ngoja nisome message. Ah, ngoja kidogo. Eti, ngoja niwasomee. 072741521360. Haya. Collo ni aje poa? Sasa hiyo ni mimi namjibu. Collo ni aje poa? Mimi ni fan wako pale TikTok. Haki nilikuwa naomba usaidizi. Nimeishi na chali yangu na sikuwahi jua kumbe ako na demu mwingine na kwa plot yetu. Sasa jana nimerudi kutoka kazi yangu na uzanga manguo pale Gikomba, nikapata huyo dem anaosha vyombo kwangu. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia chali yangu amemlipa 600 bob afanye usafi. Nikamuuliza, sema
Mambo Collo.
poa.
Mimi yule demu nilikuwa na mtoto hosi, alafu nikakuja, alikuwa anahitajika damu na nikafika landlord anataka kufunga mlango.
Oh, sawa, ambia landlord afungue mlango. Haya. Sema, sema.
Mambo Collo, uko poa?
Poa. Nimekaa hapa chini.
Umekaa hapo chini? Ah, mimi nilikuwa nakutaka.
Unaitaka? Uko na pesa?
Eh, si niko na pesa?
Uko na pesa?
Niko na pesa mingi sana. Kutaka wewe na peke yako.
Uko wapi?
Niko Kangundo Road.
Kakuru na pesa mingi haziingiani kwa sentence moja. Sema.
Hi,
Hi.
Collo, mbona ushiki simu?
Simu gani? Kwani hii nimeshika ni remote ama?
As in, nakupigia na ushiki. Okay, nimeacha panti yangu huko.
Umeacha panti yako hapa?
Eh.
Si ukuje unionyeshe penye umeacha. Hebu kuja, uko wapi?
Nimekwambia nimeenda job alafu nitarudi jioni.
Ambie huyo mtu wako wa kazi akuje saa hii, kuja saa hii nione panti na kazi.
Wacha, hapana, acha kujifanya ndio watu wadhanie wewe ni mzuri. Si nimetoka huko leo na sana.
Olungume, mimi sidinyangi vitu chafu. Sema.
Collo.
Yes.
Halo.
Sema.
Nasemaje, nisaidie namba Liz kama mliachana Moe.
Sasa mama yako mwenye babako aliacha kijiji ataolewa na nani?
Sasa wewe uko na Base TV, nipatie Liz.
Mama yako mwenye babako aliwacha kwa kijiji ataolewa na nani kama unataka kuoa Liz? Ulihudumie. Sema. Yes. Eh? Kwani watoto wengi wameweza kunipigia? Hi Toto. Wewe ananyonga mtoto. Sema.
Sasa Kolo,
Poa.
nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia kunilipia mtoto fees, anadaiwa 2500.
Oh, school ako grade gani?
Na wako playgroup.
Yaani playgroup na uko na fee balance na akifika class 8 guo. Sema.
Hello, Kolo sasa.
Poa.
Aki mimi naitwa Juu. Aki naomba kama mtu anaweza nibaia na nimetoka maternity juzi. Naomba mtu kama anaweza nibaia maziwa ya mtoto na
Kwani hauna matiti?
Haitoki walai, nimefanywa siasa, sijui kama ni normal kwa watu wa siasa kama mimi ndio sina maziwa.
Oh, walifanya CS kwa matiti? Ah.
Nilizaa through CS Kolo. Naomba nilibai nikitoka but imebaki kidogo na nadhani inaisha leo. Na nitashukuru sana.
Oh, maziwa ya nani?
Maziwa ya Nanka mtu anaweza nibaia na pia job niko around Githurai mtu kama anaweza nipia job kidogo ya kuosha vyombo naweza.
Mimi huwa napenda watoto wadogo. Hebu kuja kwa live yangu. Maziwa ni how much?
Hii yenye nilibai hapa, nilibai kitu nani hii 1960 hiyo last Friday.
Eh, si hiyo ndio bei yake. Hebu kuja kwa live yangu. Unaitwa nini?
Naitwa June, nipandishe niko live.
Sawa. Wewe sema. We, hiyo maziwa nataka sio maziwa ya 30 bob jameni. Sawa. Ati mtu anataka fee balance ya playgroup. Mtoto yuko playgroup na uko na fee balance. Sasa akifika form 4, ha? Sema oya.
Hello.
Yes.
Kwanza sasa.
Poa.
Naitwa
Ha? Ati?
Nasema naitwa Nasi.
Ha.
Nilikutext lakini haukuona WhatsApp. Nasema last month January hapo I lost my dad.
Ha. You lost your?
I lost my dad.
Oh, daddy.
Yes, and then
My condolences. God giveth and God taketh. To God be the glory.
Thank you. And then from there we went home tukafanya burial. So hiyo ni process ya burial. Mvua ilinyesha nikaanguka by mistake, nikateguka mguu.
Mvua ilikunyeshea wewe mwenyewe as individual.
It was raining. So, it was raining. So ni ile harakati ya unakimbia. So nilikuwa nakimbia then nikateleza by
We huyu mwenye ako na mtoto mwenye anataka anana kwa wapi? That is a serious case. Mtoto mdogo najua matiti inapoteaga maziwa, especially kwa first time mothers sometimes hata anabenta matiti yake ilipotea maziwa, so we understand. So huyo tunaweza msaidia haraka haraka tena, mtoto mdogo hana hatia.
Hello.
Pole pole, mimi saa huyu sasa alianguka kwa mvua mali sielewi. Sema nani?
Ah, niaje Kolo?
Poa.
Unaongea na Kenyan Cloud. Nilikuwa nasemaje? Aisu nifunze venye naweza fish kwa nini? Azini kuweka eh.
Mi ni mwizi, utafanya wizi?
Haina issue provided nijisustain.
Akukusustain sio issue, ni issue ni kama utasurvive na hiyo wizi.
Yeah, nita survive.
Sawa. So we anza kuambia watu umewekwa na mama, sawa, ndio wasijue ni wizi gani unafanya. Sawa, alafu ni text WhatsApp na unitumie email yako.
Sasa haina shida.
Haya.
Poa.
We Juna kwa wapi kwa guest? Sema, huyu ni nani? Sema. Hello?
Hello?
Yes?
Sasa Koro
Poa, E plus 9 ni namba ya wapi?
ya Dubai.
Uko Dubai?
Mimi nilikuwa naomba je,
Uko Dubai na unaomba aje?
nilikuwa nasema nataka nikulete vacation.
Bas. Woo-wee. See, kesho ni birthday yangu by the way guys. Tomorrow is my birthday, the 22nd of February. I was born the 22nd of February. Haya. So tomorrow is my birthday for your information.
Kesho ni mchango hapa, mchango ya Cathedral. Sema. Sema. Jena kwa wapi? Ah, poa.
Naitwa Masi.
Yes, Masi.
Mi ni comrade. Nilikuwa naomba uniwekee hata 11 bob ninunue cabbage.
11 bob ununue cabbage. Unasoma shule gani?
Murang'a University.
Murang'a University. Wacha shule, wacha shule haraka. Next. June ni wewe?
Eh, ni mimi.
Sema.
Hello?
Sema.
Nilikuwa
Aya, June dakika moja. Poa, hebu wacha niweke guys, simu ya radio msipige tena. Namba ya US is calling me. Hello. Hello. Somebody is calling me from the US now. Sema. Aya, wake June.
Hello, Kolo.
Yes.
Manze mimi nataka unipandishe kiasi ni rogea watu.
Ndio mimi hapa.
Oh, we ni msanii?
Yes.
Si uende utafute studio kwenye iko Nyugmere. Sema.
Hello, Kolo sasa.
Poa.
Naitwa Maureen, nilikuwa naomba kama unaweza nipea platform yako niuze nguo.
Aenda Gikomba. We nani? We ndio kuna mtoto?
Eh, niko na mtoto.
Ako wapi?
Wa ama ndo huyo.
Aya, toa kamera, toa, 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 toa. Aya. So shida ni nini?
Sina maziwa aki, nilikuwa natumia hii na ndio hii hapa.
Aki woi. Pole aki.
Nilikuwa natumia
Historia ya kukosa maziwa ni ukweli. So hiyo tunaelewa. Nyonyo ziko?
Ndio hizi.
Eh, na itu dogo wa ni baya.
Hizi ndio zimebaki.
Eh, yawa, hiyo imeisha nyere. So anani how much?
Hii nilibuy nikitoka OC ilikuwa 1960.
Aya guys, this is for the ladies. Wasichana, msichana mwenzenyu hapa hana maziwa kwa matiti, ako na matiti ndogo vizuri, ako na mtoto mdogo venye mumeona hapo na hana maziwa. Sawa. So kukosa maziwa, hata maybe ndugu yako, dada yako ama nyanya yako mwae kosa maziwa, hiyo ni ukweli. Please, we want to contribute only 100 bob each for this lady aende anunue hand, sijui ya hand ama ni ya nani. Apei mtoto. Sawa. Watu wa calls ngojeni kidogo.
None.
So nataka utusomee namba yako, sawa? Nataka utusomee namba yako.
070
07.
0706 853 988.
Rudia mara tatu, watu andike hapa haraka haraka.
0706 853 988. 0706 853 988. Jina ni June Sembela ama June Chepkoech.
Sawa sawa. Haya. Guys, that is the number. Kila mtu tafadhali. Jina ni June. Watu wa calls ngojeni kidogo tumalizane na June kwanza tafadhali. Everybody calling me, hold on your call. Haya. Guys, mia mia kila mtu maze. Huyu mtoto apate maziwa. Only 2 seconds are enough to talk hapa. Kila mtu guys. Pauline, asante sana Pauline.
Amos, asante.
Asante sana, asante sana guys. Kila mtu, Team Kolo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kama uko hapa kwa sababu ya Omondi, karibu sana. Huyu ametoka hospitali, matiti haina maziwa, matiti ndogo kuliko hata za Kawira. Sasa anaomba kama anaweza pata tu anana pe mtoto, na yenyewe hatuwezi weka mtoto njaa. Sawa? Hiyo naye hatuwezi fanya. So tulikuwa tunaomba kama mnaweza mpea hiyo mia mia kila mtu guys. Send whatever you have guys. Watu kupiga ngojeni kidogo. Ah. Rudia namba yako. Yes, Empresso.
0 0706 8
Niko na akimaliza niko na request.
Sawa, 07.
0706 06 853 988.
Haya.
0706 853 988. Jina ni June Chepkoech ama June Sembela.
Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Wamama tafadhali, saidieni mama mwenzenyu.
Okay, ametoka hospitali amefanyiwa CS, sikaseme ya section, ana nini, ana matiti kwa maziwa. Ah, hata matiti yenyewe hana by the way. So sisi tunaomba tu kama anaweza saidiwa, watu wa calls ngojeni kwanza. Tumnunulie mtoto Anan. Tumuona mtoto hapo na Anan imeisha. So 0706853988, jina ni June.
June Sembele ama June Chepkoech.
Wacha niweke namba yake hapa. Haya, rudia namba, rudia namba. Haya, rudia namba, rudia namba.
0706853988. Jina ni June Sembele. 0706853988. Jina ni June Sembele.
Hebu confirm kuna pesa ngapi haraka haraka tunataka ku drop. Ende tuende tu kwa messages guys, tafadhali tafadhali guys. Tungekuwa tumemaliza what is 9 1900 kwa watu wengi hivi. 1900 ni kitu tunakaa nayo 10 minutes hapa jamani. Hizi ni aibu gani mnanipea? Kwani mmesota aje? Na huyu naye ni mrembo. Uko na mtu? Hii inaweza dinya ipanuke. Hey. Lakini anyway, yeah, angenipata zile time nilikuwa malaya.
We Kolo, acha nikuulize, mbona watu wanashika mimba kama wana kitu?
We. Ah.
Ah, ai.
Ah, sasa umejua mimba ujuange, hata mamangu alishika mimba yako na chochote. Tuko how much?
1600.
Haya guys, bado 300. Kila mtu guys, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kila mtu. Kila mtu comment section kanyaga eh, kanyaga eh comment section. Kanyaga, nimewapea chance. Kanyaga. Ua. Ua eh. Ua. Ua. Mimi na support mpaka dakika mwisho. Kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga comment section kanyaga. Haya. We, tuko ngapi? Enda haraka haraka, enda haraka haraka mwingine akuje. Confirm haraka haraka.
Kwani baba ya mtoto ako wapi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.